Kumbuka niliishia pale nilipofika ofisini kwa waziri wa fedha. Baada ya kumwelezea Mheshimiwa Waziri wa Fedha kituko ambacho kilifanya yeye acheke na mimi nicheke, ni kwamba nilimwambia TRA kwenye soko letu la kimataifa la Kariakoo, afisa wa TRA anakuja Kariakoo, anakuta kifurushi, anakuambia nipe risiti, unamuonyesha, anakuambia thamani yake ni ndogo.
Naam, nani anaongea? Sawa, niko kwenye kikao, nitakupigia simu baadaye kidogo. Nitume message, nitume message. Nitume message.
Ni kituko, ni kichekesho. Amegunduaje kwamba huu mzigo umenunuliwa dukani au mzigo umenunuliwa kwa machinga? Ameipata vipi thamani ya risiti kwa uhuru wa mfanyabiashara ambaye anauza same product, yuko nje na mwingine yuko ndani? Mmoja hatoi risiti, mmoja anatoa risiti. Ana umungu gani? Ana uchawi gani? Ana karama ya aina gani? Kujua thamani ya mzigo huu sio sawa. Kwa hiyo ukiangalia unaona ni kichekesho. Nikakaa na Mheshimiwa Waziri tukazungumza, na changamoto nyingine zile anazofanya TRA, wanaingia kwenye VAT, anachomoa VAT bila reconciliation, bila kukaa na kudialogue, inapita juu kwa juu. Lakini kuna kituko kingine ambacho bila aibu wanakuambia faini ni milioni 15. Hivyo wanafikiria ni mfanyabiashara, ni mchimba madini au ni jambazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukikaa kujadiliana tunaona hapa wamechemka. Na nikamwambia Mheshimiwa Waziri, kwa hili tunahitaji kurescue haraka. Mheshimiwa Waziri akanisikiliza, akaniambia sasa nakupa ushauri, kalete timu yako, na yeye atachukua timu yake Wizara ya Fedha, atamwalika waziri wa viwanda na biashara na timu yake, na kamishna mkuu wa TRA awepo na timu yake. Mimi nikajiongeza, nikaita viongozi wangu, nikaenda extra mile, nikachukua TPSF ndugu yangu hapa, nikaita na chemba, kwa sababu tunaenda kuzungumza na nchi. Tukasema tukae mezani sasa, hoja kwa hoja tujadiliane. Tunataka tupate mwafaka bila kutumia manguvu. Wafanyabiashara wametafuta mitaji yao kwa akili zao wenyewe, kwa nguvu zao wenyewe, wasibuguziwe. Mheshimiwa Waziri akasema kikao kitafanyika kesho yake asubuhi. Kesho yake tumeingia tukakuta nao wamejiongeza zaidi, makatibu wakuu, manaibu waziri, mawaziri walikuwa watano, mwanasheria mkuu naye ametima pale, watu wa TAKUKURU, timu nzima ya serikali walikuwa pale.
Mwanasheria mkuu, mwanasheria mkuu, kamishna.
Na ukumbuke bungeni kunaendelea na budget, lakini waziri alikubali kuwepo pale na waziri wa mipango alikubali kuwepo pale. Tuliwaambia nafasi ya kwenda kujibu hoja bungeni, hizi ni hoja nzito kuliko za bungeni. Zile mna kaimu, zile mna naibu, watajibu huko. Tukae hapa tujadiliane. Tulijadiliana kwa umakini vizuri, na hoja zetu zote ambazo tulitebo pale mezani zilipita. Napenda kwa dhati kabisa nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka sakafu ya moyo wangu, na amethibitisha R4, ile R ya reconciliation. Tulikuwa tunawindwa kama panya na chui, kutafunwa, vyombo vilikuwa vinatuangalia, hawa watu wanaishia wapi, wanataka nini, mbona wamefunga Mbeya, mbona wamefunga sijui Arusha, mbona wamefunga wapi, wanataka nini kwenye nchi hii? Nilimwambia Kariakoo ndio kitivo cha biashara Tanzania, lakini Kariakoo ndio hub ya biashara kwenye nchi nane zinazozunguka. Tunahitaji uhuru, tunahitaji uhakika, na haya mambo wafanyabiashara wamechoka kwa sababu yanajirudia rudia. Tulipokaa pale, tulipokubaliana, moja ya kitu kikubwa alichofanya Kidata mbele ya kamati, alisema amekubali, kwa sababu alitoka nje akaenda kuongea na simu. Najua aliongea na Mheshimiwa Rais, haikuwa rahisi. Akaongea na simu, baadaye akarudi ndani akasema Mwenyekiti alikuwa ni Profesa Kitila Mkumbo. Tumekubaliana na hoja zao na tunawaahidi, moja, hawatakuja Kariakoo kwenye kukamata kamata tena. Wafanyabiashara Kariakoo wana akili. Wafanyabiashara Kariakoo wanajitambua. Kilichofanyika pale, naomba tusikilizane. Kilichofanyika pale ni makubaliano ya dhati mbele ya waziri na sisi tukiwa pale, na akataja mambo matatu. Jambo la kwanza, kamata kamata imesimama. Jambo la pili, kwa nini hawatajirudia tena? Ndio tuulizane hapo kwamba mmesimamisha kamata kamata, ndio inawezekana ni janja janja kwenu, kesho mkarudi, kwa sababu tulisha practice, tulishaona nyuma, mwaka jana mmesimamisha kamata kamata na baadaye mkarudi. Tunataka tiba ya kudumu, kusimamisha sio issue. Issue tupate tiba ya kudumu. Na sisi tulienda pale tuna akili, tumejenga hoja tukiwa tunajitambua na tunaishi Kariakoo na hatupendi yatokee. Kwa hiyo tunavyowaambia, tunawaambia kitu ambacho ni cha ukweli na cha dhati. Hatuwezi kudanganywa kama watu wadogo. Tulimwambia kamishna, sawa, umesimamisha, tupe majibu, utarudi vipi? Hautarudi tena? Akasema ameruhusiwa na Mheshimiwa Rais kuboresha ule mfumo wa forodha pale bandarini. Na mimi nitegemea mngepiga makofi sana, kwa sababu tatizo letu kubwa ni mfumo wa forodha bandarini. Kilichokuwa kinatupa changamoto ni mfumo wa forodha bandarini. Sasa kamishna mkuu amekubaliana na hilo, tukamwambia tumekuelewa, tumekusikia, lakini bado tuna hoja nyingine. Hoja nyingine, faini za kuchukuliwa zile VAT return mnaondoka nazo bila utaratibu, wafanyabiashara wa Kariakoo, tunaomba jibu hapo. Akasema wote waliochukuliwa faini return zao watarudishiwa na hesabu zitaendelea kama kawaida. Tukamwambia bado tuna hoja nyingine ambayo inataka majibu ya haraka. Mmesema kuna bilioni 15 faini, mmetumia vigezo gani, kwa utaratibu upi na kwa uhalisia upi? Mheshimiwa Waziri akatolea maelezo, akasema ile faini ya milioni 15 walikuwa wanasema kwamba mfanyabiashara atozwe faini isiyozidi, kama umekamatwa na mzigo wa milioni 200 ukitozwa 20% ambayo tulikubaliana, ina maana ni milioni 40. Lakini tukamwambia pamoja na yote na uhalisia hatuitaki, tunataka turudi pale pale, kwa sababu faini sio mapato ya TRA. Kwa hiyo msichukue faini kama ndio kigezo chenu cha kuingiza mapato. Wakasema inarudi bungeni na inaenda kufanyiwa kazi na haitapita. Ndugu zangu, haikuwa jambo jepesi. Na mimi tulipotoka kwenye kile kikao cha pale kwa Mheshimiwa Waziri, tulienda kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe. Na tulimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyabiashara Kariakoo wamekata tamaa kwa sababu ile tume yako iliundwa kipindi kile, majibu yake yalipokuja hawajapata majibu sahihi kuona utatuzi wao unakwendaje. Mheshimiwa Waziri Mkuu alijibu kwamba changamoto tulizopelekea kipindi kile zilikuwa ni 41. 35 zilikuwa za kiutawala, changamoto 6 zilikuwa za kisera, na katika hizo 6, 3 walishafanyia kazi. Tukaambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyabiashara wa Kariakoo wangepata majibu hayo aidha kupitia kurugenzi ya habari au kupitia waandishi wa habari, waelezwe kilichofanya ni 1, 2, 3, 4, za kisera ni 1, 2, 3, na hizo za kiutawala 1, 2, 3. Serikali ikasema inamaliza bunge hili na itachapisha majarada na italeta. Sasa ndugu zangu, baada ya kumaliza pale kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzangu hao tukamaliza kikao wakatoka. Nikapigiwa simu usiku na Mheshimiwa Rais. Akaniuliza vipi Kariakoo? Nikamwambia tumemaliza kikao, tumekubaliana 1, 2, 3. Akasema mfumo ule ameagiza urekebishwe haraka sana. Mheshimiwa Rais anawapenda wafanyabiashara na amesema alishatamka kwa kauli yake sio mara moja kwamba mazingira mazuri ya wafanyabiashara, lakini anataka kodi zisizo waumiza wafanyabiashara. Kwa hiyo akasema amemwagiza kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 pale bandarini patakuwa pamenyoka. Na moja ya vitu tulikuwa tunawaambia hawa wenzetu wa kodi ya mkoa, kodi Kariakoo, kwamba maji kwenye kisima kile pale yasafishwe. Kwa hiyo mwenyewe Mheshimiwa Rais ameahidi mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 pale bandarini patakuwa pamenyoka. Sasa tuje kwenye uhalisia. Tumefunga maduka fine, na tumesema hatutaki kukubaliana na hili. That's good. Nimezungumza na waziri mkuu, lakini kwa sababu wafanyabiashara washaona kwamba anawadanganya au hawana imani naye au ile tume kutoka majibu, nimepata simu na Mheshimiwa Rais, lakini bado siwalazimishi kuwe na amani hiyo hiyo. Mimi niliomba nikasema, Mheshimiwa Rais, na kwenda kuambia wafanyabiashara, mimi kama mwenyekiti nawaambia na wathibitishia pale tuliokubaliana na tunawaambia na ukweli, na hapa tunaweka mkataba wetu. TRA kama huo mfumo hajaweka vizuri, na tuliwaambia mkiweka mfumo vizuri tutakuwa kama vituo vya mafuta. Ukienda kituo cha mafuta wewe kamata stakabadhi, receipt, FD, nini, mambo yamemalizika huko huko. Wafanyabiashara wanataka walipe kodi zote kule.